Jambo la kwanza nataka nichukue nafasi hii kupongeza uongozi wa Yanga. Kama ulivyosema, hiki ni kipindi cha mageuzi ndani ya klabu, mageuzi ya namna tunavyoendesha klabu yetu, na kama alivyosema spika, tumepita kipindi kigumu kidogo wakati tunaondoka katika mfumo wa uendeshaji ule wa mwanzo. Kipindi fulani klabu yetu ilikuwa haina kamati ya utendaji, haina kamati zote. Kipindi kile kilikuwa tuna kazi ngumu sana baraza la wadhamini, lakini nashukuru kwa kushirikiana na wajumbe wenzetu wa baraza la wadhamini tuliongoza klabu, tuliitisha mkutano mkuu na ajenda kubwa mbili zilikuwa moja uchaguzi, lakini ajenda ya pili ilikuwa kupitisha mapendekezo ya mabadiliko ya uendeshaji wa klabu ambayo wanachama wa Yanga waliyapitisha kwa kauli moja. Kwa hiyo ndio maana nimesema napenda kutoa pongezi kwa sababu hiki tulichokifanya leo kwamba sasa tunapata kadi, lakini kadi zenyewe zimeboreshwa, kadi elektroniki. Kwa hiyo mimi nataka, ndio maana nimesema nataka nipende kupongeza uongozi wa klabu ya Yanga kwa hatua hii tuliofikia, lakini pia nataka kuwaomba au kuwaagiza viongozi wa klabu ya Yanga wahakikishe kwamba zoezi hili linaendelea kama tulivyopanga ili wanachama wote wa Yanga waweze kupata kadi hizi. La pili, mimi nataka niseme tu kwamba kwanza nimepongeza kwamba uendeshaji wa klabu umekuwa mzuri. Lakini pia mimi kama mwenyekiti wa baraza la wadhamini klabu ya Yanga nataka kupongeza timu yetu ya Yanga. Sisi nini kauli yetu sisi wanachama wa Yanga tunasema daima mbele nyuma mwiko. Wanachama wetu wamehuzunika miaka karibu minne ubingwa ulikuwa hatupati. Basi ubingwa ikawa zamu ya watu wengine, ingawa bado hawajafika rekodi ya sisi tulivyochukua ubingwa. Lakini nataka nipongeze kwamba maendeleo ya klabu ni mazuri, hakuna mashaka. Watu wote wanafahamu kwamba mwaka huu kuja kuwapiku Yanga akapatikana mtu mwingine wa kuchukua ubingwa inakuwa kama ni ndoto. Lakini nataka niwaambie pia na wachezaji na uongozi kwamba wenzetu wako nyuma yetu, timu za nyuma yetu tatu nne zilizopo nyuma yetu wanajitahidi na wao wanataka washinde, wafanye vizuri kuliko sisi. Kwa hivyo na sisi tunataka tutangaze ubingwa hata kabla mechi mbili za mwisho hatujacheza.
Umekuwa mwanachama wa kwanza kupokea kadi hii, ni furaha kiasi gani ulionayo?
Mimi nimefurahi kwa sababu moja, kwanza viongozi wa Yanga makao makuu wametoka Dar es Salaam kufuata Dodoma. Sisi tuko hapa Dodoma kama tawi, kwa hivyo mimi nimefurahi kwa sababu nimefurahi zaidi kwa sababu ilikuwa ni ndoto zetu kwamba sasa klabu yetu tuiendeshe kwa muundo wa kampuni, na ieleweke kwamba kama kuna timu zingine zinaendeshwa klabu kwa mtindo huu tunaoendesha sisi Yanga, wao waliwahi tu kwenye kutekeleza, lakini klabu ya kwanza nchi hii iliyosema tunataka tuendeshe klabu yetu kwa mtindo wa kampuni, Yanga walikuwa watu wa kwanza.
Sisi kama wabunge lakini pia wawakilishi wananchi ambao kama ambavyo timu yetu inajulikana Yanga, Yanga ni timu ya wananchi na sisi ni wawakilishi wananchi na sisi ni wananchi kindakindaki. Tunafurahia sana mchakato mzima wa namna ambavyo viongozi wetu ndani ya Yanga wameendelea kuona namna gani ya kuchagiza na kuiboresha zaidi timu yetu, na timu yetu inajulikana barani Afrika, tuna zaidi ya miaka 87 na ni dhahiri hatuwezi kuendelea kujiendesha vile ambavyo tulikuwa tunajiendesha, na kwa sababu sisi wananchi huwa muda wote wakati wote tunasifika kwa kuwa na utayari wa kuchangia timu yetu katika hali na mali. Vivyo hivyo mimi nitumie fursa hii kuwasihi sana wananchi wenzangu kujitokeza kwa wingi kujisajili ili tuwe wanachama hai, na niko gharama ndogo, tunadhani jumla inakuwa ni kitu kama 31,000. Unapata kadi yako mpya kidijitali, unatambulika katika tawi lako. Na nitumie pia fursa hii kuwasihi sana wanawake wenzangu wengi wajitokeze kwa wingi, na pale ambapo tutakwenda kwenye uchaguzi ndani ya Yanga, basi na sisi wanawake tujitokeze kwa wingi, maana wakati wetu ni sasa, na tunavyoelekea siku ya wanawake duniani tarehe 8 Machi, basi wanawake wengi zaidi tujitokeze kugombea nafasi mbalimbali za uongozi kwenye timu yetu ya Yanga. Lakini kikubwa zaidi tunashukuru kuona namna ambavyo tunakwenda, tunashukuru kwa namna ambavyo timu yetu inaendelea kuimarika, na sisi tunapata hamasa zaidi Na kama kauli mbiu yetu inavyosema, daima mbele, nyuma mwiko.
Yanga. Wananchi wameshasikia yale yote yaliyosemwa. Kwa mimi nichukue fursa hii kuwapongeza sana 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 wa mashabiki na wanachama wa klabu ya Yanga kwa hatua hii kubwa ambayo tumefikia leo hii. Na naona hapa mdhamini amesema mwaka huu inyeshe isinyeshe. Inyeshe isinyeshe ndoo. Mimi sitaki kutumia neno ndoo maana watu wataenda kuchora huko. Ndoo kuashiria kwamba hakumaanisha kombe, alitaka kumaanisha ndoo. Sasa mimi wacha niseme.
Ngombe.
Nadhani alimaanisha ushindi kwa maana ya ligi kuu, lakini sasa alimaanisha kombe lazima lije Yanga. Sasa hayo yote ili yaweze kwenda vizuri, tunatamani katika vile vikosi ambavyo tunasema kikosi hiki kimesukwa, kama yeye alivyosema kwamba tumesajili, usajili umeenda vizuri na wachezaji ni wazuri na sisi tunawaona. Kwa hiyo katika kile kikosi basi ndugu zetu wawe wanakuwemo kwemo mle. Naamini wale wachezaji wazuri tunaowapata kutoka sehemu nyingine walipata fursa ya kulelewa wakafikia hapo.